Hello, welcome back again. Ndani ya video yetu ya leo tutaenda kujifunza na kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza pesa kupitia ujuzi wa kozi ya Building Construction ambayo unaipata kama ukiwa unasoma Civil Engineering. Na ndani ya video hii tutaenda kuangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza tutaenda kuangalia, je, ndani ya Building Construction course unajifunza au unapata ujuzi gani? Alafu kitu cha pili tutaenda kuangalia, je, unawezaje kuutumia huo ujuzi kutengeneza pesa. Na kitu kikubwa kilicho ni motivate mimi kuandaa video hii na kutakuwa kuna series ya video nyingine nyingi zinazoendana na hii ni kwa sababu kuna mwanafunzi mmoja wakati natoa lecture darasani akanifuata akaniuliza akaniambia, "Saa mbona tunakuwa tunasoma vitu vingi sana kwenye kozi ya civil engineering, lakini kwa nini kusingekuwa kuna utaratibu tu wa moja kwa moja wa kusema kwamba ndani ya building construction, let's say labda unatakiwa ukijue moja, mbili, tatu, na ukifika mtaani kitu hichi kitakusaidia kuingiza hela kwa staili moja, mbili, tatu." Hapo ndipo the way motivation ya hii video ilipotokea, lakini pia kutakuwa kuna series ambayo itakuwa ni mwendelezo wa kozi nyingine ambazo ziko ndani ya civil engineering. By the way, nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza, kwa majina naitwa Tony Mbugi. By professional mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, ni tutor na instructor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na ni freelancer tutor kwenye platform ya Udemy, lakini pia ni content creator kwenye platform ya The CivilEngineers Hub. Nimekuwa nikiwasaidia wahandisi na technicians waliohitimu ambao wako makazini na wale ambao ni watarajiwa au wale ambao ni wanafunzi very sorry, kujenga ujuzi ambao unawasaidia katika kupata na kutafuta kazi, kujenga ujuzi wa kujiajiri au kujitengenezea ajira binafsi, lakini pia kujenga ujuzi wa uwekezaji. So kama utatamani kuwa pamoja katika familia hii, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kugonga like hapo chini. So let's go to the business. Kitu cha kwanza ndani ya kozi ya building construction, actually vitu ambavyo is very essential au ujuzi ambao ni very essential ambayo wewe unausoma ndani ya hiyo kozi na mwisho wa siku utaenda kuapply mtaani. Moja, kitu cha kwanza ndani ya kozi ya building construction lazima utajifunza ujuzi wa kusoma na kuinterpret michoro, drawings, zile michoro ya nini? Michoro ya majengo. Kwa hiyo kutakuwa kuna michoro mbalimbali, kutakuwa kuna michoro ambayo itakuwa inaonyesha elevations, kutakuwa kuna michoro ambayo itakuwa inaonyesha plani, kuna michoro ambayo itakuwa inaonyesha section, kuna michoro ambayo itakuwa inaonyesha michoro ya umeme, I mean michoro ya umeme, kutakuwa kuna michoro ya services mbalimbali ikiwa ni ya umeme, plumbing, lakini pia architectural drawings, structural drawings. Hizi zote unajifunza kuzisoma au unajifunza kuzijua ukiwa unafanya hii kozi ya building construction, kwa sababu hauwezi ukajenga kitu kama hujakielewa kile kwenye mchoro. Ndio maana tunasema lugha ya wahandisi ni mchoro. So ili wewe uweze ukakitransform kitu kutoka kwenye mchoro ukipeleke kwenye uhalisia, kitu cha kwanza lazima ujue kusoma nini? Lazima ujue kusoma mchoro. So ndani ya kozi ya building construction, ujuzi namba moja ambao unatakiwa kuujua na ambao unausoma ambao utakusaidia mtaani, kitu cha kwanza tunasema ni ujuzi wa reading drawings. Tunasema zile construction drawings, specifically building drawings, nikiwa na maana ya architectural drawings, structural drawings na services drawings, nikiwa na maana ya plumbing, electrical, hizi tunasema za AC na nyingine nyingine zote. Hiyo ndo ujuzi wa kwanza ambao unaopata kwenye kozi ya nini? Ya building construction. Ujuzi namba mbili tunasema utajifunza jinsi ya kufanya setting out. Utajifunza jinsi ya kuset out, kufanya layout ya majengo, lakini pia structure mbalimbali ambazo ziko kwenye upande wa majengo na kwa kutumia njia mbalimbali. Huu ni ujuzi ambao utajifunza ndani ya kozi ya building construction na utakuwa ni muhimu sana, utakusaidia mtaani, kwa sababu baada ya kujua kusoma mchoro, mwisho wa siku wewe unatakiwa ujue sasa kutranslate mchoro ukauhamisha kwenye into reality ardhini. Sasa unauhamisha vipi? Ndo lazima manake ujifunze na ujue ujuzi wa setting out ambao mwisho wa siku utatakiwa kuenda kuutumia nini? Utatakiwa kwenda kuutumia mtaani. Na ujuzi namba tatu ambao utaujua, umeshatoka tayari, umeweza kusoma mchoro, umeweza kuset out, kinachofuata huwa kinakuwa ni nini? Kinachofuata huwa inakuwa ni implementation sasa, ambao tunasema ni construction work, yani kufanya uhalisia, kuimplement kile ambacho kilikuwa kwenye mchoro into reality. Ambapo sasa ndani ya building construction utajifunza ujuzi wa construction works, yani maana yake construction techniques ambazo zinatumika, Material used in building construction, utajifunza supervision, lakini pia utajifunza na simple estimation. Yaani maana yake sasa baada ya kujua kusoma mchoro, maana yake utaelewa. Ukifika sasa kwenye uhalisia wakati wa kuimplement, utajua je, kama ukitaka kujenga ukuta unajengaje? Yaani ukuta, construction techniques ya ukuta ikoje? Je, unajenga kwa kutumia labda block layer, unajenga labda kwa kutumia mawe, unajenga kwa kutumia brick, unajenga kwa kutumia block, unajenga kwa kutumia concrete, unajenga kwa kutumia material nyingine tofauti na hizo. So baada ya hivyo maana yake utajifunza ujuzi wa construction work, ambao ndani ya construction work sasa tunasema utajifunza construction techniques mbalimbali. Yaani je, ukitaka kujenga au ukitaka kuimplement hicho kitu unatakiwa ujengaje au unatakiwa ufanyaje au tekniki gani ambayo inafanyaje, tekniki gani ambayo itatumika hapo. Lakini pia ukiachilia hivyo utajifunza pia na material ambazo zinatumika kwenye nini wakati una construct hicho kitu. Kama ni ukuta, manake utajua je, ukuta ukitaka kujenga unajenga kwa kutumia material gani. Kama ni msingi, manake utajua je, msingi ukitaka kujenga unajenga kwa kutumia material gani. Kama ni madirisha, kama ni rufu, kama ni milango, kama ni slabu, kama ni bimu, kama ni column. Manake hivyo vitu vyote ukijua construction technique, lakini pia lazima ujue na material ambayo yanafiti katika kuhakikisha unajenga nini, unajenga hivyo vitu. Na je, ubora wa huo material yanatakiwa yawaje ili yaweze yakamechi au yakafaa kwenye nini, kwenye hicho kitu. Basically huu ndo aina ya ujuzi ambao unaupata ukisoma kozi ya building construction, ambao sio tu unatakiwa usome, lakini unatakiwa kuujua, kwa sababu mwisho wa siku huu ndo ambao utaenda kuapply au utaenda kuutumia ukiwa wapi? Ukiwa mtaani. Sasa twende tukaangalie kitu cha pili. Je, sasa huu ujuzi unawezaje kuutumia wewe? Tuashumu tayari hapa umeshapata huu ujuzi. Je, wewe unawezaje kuutumia huu ujuzi ili kuweza kujitengenezea pesa? Kitu cha kwanza, kwa sababu tayari unakuwa unaelewa kabisa kwamba tayari unajua kusoma mchoro. Baada ya kujua kusoma mchoro, unaweza kufanya setting out. Baada ya kufanya setting out, unaweza kujenga. Let's say sasa kama una complete hands-on skills zote za kufanya hivyo vitu competent and complete kuanzia mwanzo mpaka mwisho, manake moja kwa moja wewe unaweza ukatengeneza pesa kwa kuingia kwenye construction, yani kwa kufanya kazi za ujenzi moja kwa moja. Aidha manake unaweza ukaanza kama fundi wa kawaida na mwisho wa siku ukawa mtendaji, kwamba manake wewe unaingia unaomba tenda ndogo ndogo kwa watu, unajitahidi kujiexpose kwa watu ili upate tenda ndogo ndogo ambazo mwisho wa siku manake wewe ndio utakuwa implementer mkuu. Kwa hiyo kwa sababu unajua kusoma mchoro, unajua kuseti na unaweza kujenga, manake unaweza ukaanzia wapi? Unaweza ukaanzia hapo. Kinachowakosti watu wengi au graduate wengi ambao wanakuwa wanamaliza na hawajui pa kuanzia, kwa sababu hawana hizi hands on skills, yani wana skills za mdomoni tu au za kichwani za kujua tu setting out tunatumia njia 4 4 5 method, tunatumia building square au labda say tunatumia theodolite, but how do they implement it? Wanashindwa kujua, ndio kitu kikubwa ambacho kinawakosti. Ila if they are, kama wangekuwa wamevisoma vile vitu na wamevifanyia kazi wakawa wana complete hands on skills, maana yake hii ni njia mojawapo ambayo maana yake wangeanza kutengeneza pesa kupitia construction moja kwa moja, yani maana yake kazi za ujenzi wa moja kwa moja, wenyewe wanaingia kwenye sekta hiyo ya kujenga moja kwa moja. Kitu cha pili sasa, let's say labda maana yake umeshaanza kwa kujenga, umejenga, una experience, una experience, unaelewa labda nikiwa mkoa fulani material fulani yanapatikana hivi, yako hivi, yana perform vipi. Sasa baada ya kuwa na experience ya kutosha, unaweza ukawa kama nini, unaweza ukawa kama super, yani ukaingia kwenye issues za supervision na consultancy, yani kazi za usimamizi wa nini, wa ujenzi. Nikwambie kitu kimoja, yani hata kwenye miradi mikubwa yote unayoiona wewe, yani yote unayoiona ile, kuna watu waga wanakuwa wanaitwa subcontractor. Yani unasikia bwana, kazi fulani tumesabu kwa mtu fulani. Sasa wale wanaokuwa wanasimamia zile kazi sio ni watu tofauti, yani sio watu tofauti na wewe, hapana, ila ni watu ambao wameshaingia kwenye industry, wameelewa construction inavyoenda au wamefanya kazi za construction kwa muda mrefu. Kwa hiyo anakuwa anaelewa kabisa kila kitu kinaendaje, ili kazi nifanye, nipate mafundi wa aina gani wazuri, nifanyeje kwa haraka haraka. Kwa hiyo unakuta maana yake kama wewe ulianza na stage ya kwanza, labda umefanya construction, uko vizuri, uko competent, unaelewa vitu vinavyoenda, unaweza ukawa manage mafundi, ukacoordinate na ukafanya vitu vyote. Maana yake unaweza ukahama ngazi ukatoka hapa sasa ukaja kwenye issue ya nini, ya supervision. Yani maana yake kwa sababu unakuwa unaelewa, kama nikitaka kujenga hii ndani ya muda gani, nahitaji nipate mafundi 1 2 3, ni mobilize 1 2 3, niwe na mtaji kiasi fulani. Maana yake unaweza ukaingia kwa staili hiyo, ukawa unafanya kazi za usimamizi wa nini, wa ujenzi Wa majengo. Au maana yake ukapata kazi, ukawa tunasema maana yake ukawa unapata kazi za sub au unapata kazi zako full. Yaani hapo mwanzoni tunasema ulikuwa unaingia kama fundi, ila saizi maana yake wewe ndio unatafuta project nzima na unawatafuta vijana ambao watakuwa wanafanya kazi chini yako, kwa sababu tayari wewe una experience na unaelewa mambo yanavyofanyaje, mambo yanavyoenda. Na option namba tatu ambayo unaweza ukaifanya, maana yake tunasema unaweza ukaanza kwa kuuza nini? Kwa kuuza na yaani basically sio lazima iwe kuuza, unaweza hata ukaanza kwa kusambaza building materials au vifaa vya ujenzi. Let's labda wewe unaweza labda ukapata guta au labda una watu ambao unafahamiana nao na unafahamu labda ujenzi unafanyika sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa kama supplier wa kujua kwamba labda mchanga mzuri na wa bei rahisi unapatikana sehemu gani, kokoto nzuri za bei rahisi zinapatikana sehemu gani. Kwa hiyo ukawa kama mtu kati hapo ambaye unatumika kufanya nini? Unatumika kusupply hizi material ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa nini? Wa majengo. Aidha maana yake zinaweza zikawa ni vifaa au material kama material. Nikisema vifaa maana yake kama mabomba, mabati, mbao, matofali, mchanga na nini na kadhalika. Unaweza ukaingia hapo kama unaweza ukaingia hapo kama dalali au kama mtukati au kama una mtaji kidogo wa kuanza, basi maana yake unaweza ukaanza kidogo, lakini kwenye field hii. Lakini kwa sababu wewe una advantage kubwa kwamba una knowledge with respect to building construction and the materials and everything, kwa hiyo maana yake inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu unakuwa unaelewa ili upate material bora ufanyaje, iwaje iwaje. Kwa hiyo unakuwa uko kwenye, yani unakuwa una competitive advantage tofauti na yule mtu ambaye hajasoma au hana knowledge ambayo wewe unayo kama nini, kama mtaalamu. Na option nyingine ya mwisho, tunasema unaweza ukaingia kwenye education and technology industry. Maana yake ukawa unajikita katika kutoa maarifa kuhusiana na ujuzi wa nini, wa ujenzi. Yaani maana yake kama wewe unaujua ujenzi vizuri na unaweza ukafanya ujenzi vizuri, maana yake unaweza ukapata pesa kwa kupitia kutoa education. Education maana yake tunasema inaweza ikawa hizi ni physical nini? Physical teaching. Sasa kwenye physical teaching watu wengi wanadhani labda lazima uwe labda ili kufundisha labda lazima uwe umeenda VETA au lazima labda uwe umeajiriwa na taasisi fulani ili uje ufanye hivi. Hapana, watu saizi wanakuwa wana uhitaji na wana changamoto mbalimbali. Let's say kwa mfano labda kuna wale wanaokuaga wanafanya hizi interview mbalimbali. Unakuta labda mtu anatakiwa labda ajue kuset out jengo anafanyaje, inakuwaje kuwaje. Sasa unakuta wewe kama mtaalamu, manake unaweza ukajiposition kwa kuwasaidia watu hao, manake kila wanapokuwa wanahitaji msaada unaweza ukawa unajua una organize ujue unawasaidia vipi hao. Lakini pia unaweza ukawa unajiexpose tu mwenyewe kutengeneza kozi mbalimbali au kufundisha watu mbalimbali jinsi ya kujenga structure mbalimbali, kwa sababu kwenye ujenzi kuna vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo unaweza ukawa unawateach watu zile practical skills za hands on skills za jinsi ya kujenga na kufanya hatua kwa nini, hatua kwa hatua. Kitu kingine ambacho unaweza ukajifanya lisi, labda kama wewe ni unatamani ku move on with technology inavyoenda, unaweza ukajikita katika kutoa mafunzo na elimu kwa kutumia mtandao wa nini, mtandao wa YouTube. Ukaanza kidogo kidogo kwa kuposti na kuwaelimisha watu kuhusiana na vifaa vya ujenzi na nini. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unapata brand au unapata watu wale ambao wanakuwa wanafanya kile unachofanya. Lisi labda wewe ukaanza kuelezea kuhusiana na ujenzi mbalimbali, material ambazo ni strong, kwa sababu tuna mikoa tofauti tofauti, na sio mchanga labda unaofaa Iringa au unaofaa Arusha sio ambao utafaa Dar, au labda mchanga unaofaa Dar au unaotumika kwenye ujenzi wa Dar sio labda ule ambao utatumika mkoa fulani. Kwa hiyo kama upo, maana yake unaweza ukafanya research ukaelewa the way industry inavyoenda hapo with respect to building construction kwa mahali hapo ambapo upo, na ukaanza kutoa elimu huko kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unavyojenga audience, unavyojenga wafuatiliaji ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi zaidi kupata kazi na kupata connection nyingine nyingine au michongo mingine mingine kupitia na nini, kupitia kutoa maarifa au elimu kuhusiana na nini, na ujenzi. Na kitu kingine unachoweza kufanya, unaweza ukaandaa au ukatengeneza mafunzo au kozi full ya kumsaidia mtu kumjengea ule uwezo wa kujenga, kufanya nini, na ukashare hizi kozi kwa kutumia platform ya Udemy, Coursera, Skillshare na nyingine nyingine, na mwisho wa siku ukaziuza kwa nini? Ukaziuza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hapa actually kwa Watanzania wengi hiki sio kitu labda ambacho wameamka nacho sana sasa hivi, hapana, ila kuna watu kama Wahindi, kuna watu kama wa Nigeria, kuna watu kama wa Kenya wapo kwenye hizi platform na wanatengeneza pesa tu kwa kitu ambacho hata wewe ulikuwa una uwezo wa kufanyaje, wa kukiandaa na ukafanyaje na ukafanya. So unaweza ukaanzia hapa. I hope umeenjoy sana ndani ya video hii. So kama umeenjoy unaweza ukagonga like na ukacomment hapo chini kuniambia, je, video hii wewe itakusaidiaje au imekusaidiaje kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Na by the way, kama wewe ni graduate civil engineer au civil technician na unatamani Kujenga ujuzi ambao utakusaidia kupata kazi kwenye makampuni binafsi, kujenga ujuzi ambao utakusaidia kupata kazi za serikali, ujuzi wa kujiajiri na ujuzi wa kuanza uwekezaji. Tuna kozi maalum ambayo inaitwa Turn Civil Engineering into Knowledge. So if you are very interested na unatamani kujua, link nimekuweka kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema. Peace.